So therefore it's not easy to put all these things together.
Mapema asubuhi, waziri wa michezo Ababu Namwamba alikuwa kwenye uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta hapa Nairobi kuiaga rasmi timu ya taifa kuelekea nchini Gabon. Waziri huyo alisema haya baada ya kuiaga timu ya taifa.
Vizuri, tumetayarisha mechi za kirafiki, tumekuwa kule Mauritius, tumekuwa Iran, tumekuwa Qatar, tumecheza na Russia, tumecheza na South Sudan. Ninaamini ya kwamba tumefanya matayarisho bora. Vijana wamekuwa kwenye kambi, tumeleta wachezaji wanaostahili wajiunge nasi, ingawa kuna wachezaji kama Joseph Okumu ambao kwa sababu ya majeraha hawako kwenye kikosi, lakini tunaamini ya kwamba wale wako kwenye kikosi wametayarishwa vilivyo. Tumelipa allowances zao zote, malipo ya kocha pia yameshughulikiwa. Tumewapa ndege private charter ya kuwapeleka moja kwa moja hadi Gabon, alafu baadaye hadi Cote d'Ivoire. Kwa hivyo naamini ya kwamba tumetayarisha kikosi hiki inavyostahili.
Waziri amesema kwamba timu imeandaliwa vyema, imekuwa na nafasi nzuri ya kujiandaa, imekuwa na nafasi nzuri ya kufanya ya kwake, lakini mwisho wa siku ni kwamba matokeo ndio yatakuwa maana sana kwa timu ya taifa. Kila mtu anasubiri kuona Kenya itafanyaje. Kenya itaipiga Gabon, Kenya itaipiga Seychelles ama Ushelisheli ukipenda. Ni swala la muda tu, tunasubiri kuona hapo kesho itakuwa kwaje, kisha baadaye siku ya Jumapili nadhani Kenya tarehe 10 na ngapi hizi? 19 itakuwa inamenyana na timu ya Gabon na Ushelisheli baadaye. Kwa sasa tuzungumzie mechi ama mpambano mzima.